Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 32. Faida ya kuchukua hatua katika maisha yako, kuchukua hatua, kufanya maamuzi magumu, kuchukua hatua. Kuokoka ni kuchukua hatua. Ukiona mtu ameokoka, amechukua hatua. Kuokoka ni kuchukua hatua. Acha wengine wapige kelele, watakudharau kwa muda kitambo tu, lakini kule mbele watakuheshimu. Mungu atakapokutendea makuu watakuheshimu. Mwanzo unaweza ukawa mwanzo mdogo, lakini kule mbele watajua maamuzi yako yalikuwa ya busara sana. Pewe sifa Yesu Kristo. Nimesoma kitabu cha Samuel, habari za wana wa Israeli pamoja na jitu lililokuwa linaonekana linatisha sana, naitwa Goliath. Biblia inasema likasimama pembeni kule, linasema nichagulieni mtu nipigane naye. Kimuonekano Goliath anatisha, kihistoria Goliath anatisha. Goliath huyu, Biblia inasema ya kwamba atukana majeshi karibu siku 40, anatukana tu, anatukana tu, jeshi lote likarudi nyuma, hakuna aliyejitokeza kwamba niko tayari. Wote wakimtazama wanaogopa. Nisikilize, wakati Goliath anatamba namna hiyo, wakati niko nasoma neno la Mungu mchana wa leo, wakati niko na tafakari mchana wa leo kwamba hivi zile siku 40 wakati Goliath anatukana, Mungu alikuwa wapi? Wakati anatamba namna hiyo, Mungu alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Wakati naendelea kutafakari, Mungu akanisemesha neno hili ambalo leo nasema nawe, habari ya kuchukua hatua. Mungu alikuwepo wakati Goliath anatamba, Mungu alikuwepo. Isipokuwa Mungu alikuwa anasubiri mtu atakayechukua hatua, atakayejitokeza, atakayesema Goliath si chochote, sio lolote mbele za Mungu. Nani atakayechukua hatua ili Mungu aende naye? Mungu alikuwa amesubiri. Nani atakayechukua hatua? Nani atakayejitokeza? Nani ambaye atasimama atasema niko tayari, Mungu aende naye? Nisikilize watu wa Nzega, si kwamba Mungu amenyamaza juu ya tabu yako. Mungu anataka uchukue hatua. Chukua hatua juu ya maisha yako, chukua hatua juu ya tabu zako, chukua hatua juu ya ndoa yako. Mungu hajashindwa watu wa Nzega. Mungu hajashindwa kukusaidia, hajashindwa kukuponya, hajashindwa kukutendea. Anasubiri atakayechukua hatua. Ghafla ikajitokeza kijana mdogo anaitwa Daudi. Daudi alipofika akasikiliza. Daudi naye alikuwa na mahesabu. Kwanza akauliza swali, wa jamani, atatendewa nini huyu ambaye atakayemshughulikia huyu jamaa? Oh, akasikia kuna mambo makubwa atakayofanyiwa. Nisikilize niwaambie, kuokoka, tunaishi hapa duniani. Ukiokoka kuna mambo makubwa Bwana atakufanyia. Ukiokoka kuna mambo makubwa Bwana atatenda kwako. Lakini sio hivyo tu, parapanda ya Mungu itakapolia, oh, tutakwenda kwa Baba. Kuokoka ni faida ya maisha yako. Kuokoka ni faida ya watoto wako. Kuokoka, Daudi akasema atafanyiwa nini? Kuna mambo makubwa. Na mimi nataka nikwambie jioni leo, kwa Yesu kuna mambo makubwa. Ukiokoka yako mambo makubwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuokoka kuna mambo makubwa. Mojawapo ni kulindwa na Bwana, mojawapo ni kutembea kifua mbele dhidi ya wachawi. Kuokoka, haleluya, haleluya. Kuokoka ni kulindwa na Bwana. Kuokoka ni kuponywa na Bwana. Kuokoka ni salama ya maisha yako. Kuokoka ni kuongezeka. Kuokoka ni kustawi. Kuokoka ni kutoka chini kwenda juu. Kuokoka, haleluya, haleluya, haleluya. Kuokoka ni nje na kuonewa, maana aliyeokoka haonewi onewi, aliyeokoka hachezewi chezewi. Kama unanielewa itika amina iliyojaa. Halo, halo, haleluya. Watoto wetu hawaonewi, ndio maana waliokoka hatuweki watoto wetu hilizi kwenye shingo zao, hawawekewi hilizi watoto wetu kwenye viuno vyao, maana kuokoka Ulinzi. Kuokoka ni salama. Kuokoka, haleluya. Napenda kuokoka. Kuokoka ni salama yako. Kama kuna mtu ameokoka apige kelele aseme amina. Sikia wewe, kuokoka. Daudi kabla ya kupigana akauliza, atatendewa nini? Atafanyiwa nini? Na wewe unaweza kusema hivi, Mwinamila, hivi leo nikiokoka atafanyiwa nini? Yako mambo makubwa Bwana atafanya kwako, amefanya kwa wengine, hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana. Mambo makubwa Bwana atayafanya kwenye maisha yako, mambo makubwa. Sikia, Daudi aliposikia, Daudi akasimama akawaambia, jamani, asizimie moyo mtu yeyote, mimi nitakwenda kupigana naye. Daudi hakuwa na nguvu za kupigana na Goliati, lakini alimjua Mungu aliye naye, ya kwamba ni Mungu asiyeshindwa na kwamba ni Mungu wa kuitwa na kuitika. Mungu wetu ni Mungu wa kuitwa na kuitika, ni Mungu wa matendo makuu, ni Mungu anayejidhihirisha kwa watu wake, ni Mungu wa watu wanaochukua hatua katika maisha yao, ni Mungu mtenda miujiza. Watu wa Nzega, sijaleta habari ya dini, nimeleta habari ya mtenda miujiza Yesu Kristo. Yeye mtenda miujiza anaishi na kutawala. Ukienda kwa Yesu Kristo, maisha yako hayabaki vile ulivyo. Ukienda kwa Yesu Kristo, maisha yako yabaki kama yalivyo. Yesu amebadilisha maisha ya wengi. Waliokuwa masikini Bwana amewatoa huko, waliokuwa majambazi wametolewa huko, waliokuwa makahaba wametolewa huko. Injili ni habari njema. Injili inabadilisha maisha ya watu. Injili inabadilisha maisha ya watu. Injili ni habari njema. Waliokuwa wazai leo wana watoto, waliokuwa wanaonekana watakufa kesho leo wako hai. Injili ni habari njema. Injili ni salama maisha yako. Halo, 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 halo. Haleluya. Injili. Sikia. Sikia. Yesu anasubiri nani atakayechukua hatua? Nani atakayechukua hatua? Hapa mwanaume Yesu yupo. Hapa Yesu yupo. Hapa yupo Yesu hapa. Hapa Yesu anaongea Kisukuma sahihi. Anasema mwanangu Mwinamila, uletongeleja, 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 uletongeleja. Ai, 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 ai. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yuko Yesu hapa anasubiri mtu mmoja atakayechukua hatua ili amsaidie. Hey! Hey! Sikia wewe. Sikia. Chukua hatua. Chukua hatua. Yesu yuko hapa. Chukua hatua.